Yes, hii ni sauti ya mtaa, mahali ambapo muziki unazaliwa, unatengeneza hadithi na mambo mengi yanakuwa mazuri zaidi. Yes, hii ni Selphix Media, mtazamaji karibu na hapa tuko katika Street Connect, sehemu ambapo tunakuunganisha wewe pamoja na mtaa. Mtaa una nini? Una mambo mengi ya kukueleza na kufanya uweze kuyafahamu. Mimi naitwa Samuel Salum, nyuma ya kamera ni brother Omari Official. Bana, tumetembelea maeneo fulani hivi ya kisasa hapa Dodoma kwa ajili ya kukutana na moja ya msanii chipukizi ambaye yeye anaimba kwa mtindo wa hip hop. Hip hop. Yes, kwa hiyo hapa tutaenda kumfahamu na tujue mambo mazuri ambayo anaweza kutupatia na tukasikiliza mziki mzuri wa hip hop. Yes, twende tukamfahamu. Brother, unaitwa nani?
Kwa majina naitwa Karihila Mahmud Kasim. Jina la usanii naenda kama Lil Kouza. Ni rapper na pita na flow za drill music.
Okay, hem tuambie safari yako ya muziki kama rapper ilianza lini?
Bana, safari yangu ya muziki rasmi ilianza baada ya kumaliza masomo yangu mwaka 2023. Ndio nilianza rasmi muziki wangu nikiwa Dar es Salaam. Then nikahamia Dodoma, nikakutana na kijana mwenzangu anaitwa Mops. Tukaanza kufanya kazi pamoja na ndio tukaanza kuachia kazi pamoja.
Sawa, nini kilikuvutia kuimba mtindo wa hip hop?
Bana, kwanza muziki wa hip hop ni muziki ambao unaongelea reality. Mara nyingi hata kitu kazi ninayoitoa mara nyingi aidha moja kwa moja inanihusu mimi au mtu wangu wa karibu, na lazima imguse mtu yoyote kabisa. Hip hop ni muziki ambao unagusa watu kabisa.
Okay.
Yeah.
Sawa, hem tuambie ni msanii gani ambaye alikupa inspiration ya wewe kufanya hip hop?
Bana, wasanii walio inspire ni wengi, lakini msanii mkubwa alio inspire kabisa ni Central Cee. Yeah, Central Cee kutoka Uingereza pale. Ndio alio inspire sana na najitahidi sana kufanya kama yeye of course.
Okay. Ukiwa unafanya muziki, ukiwa studio, ni kitu gani ambacho kinaanza kwanza? Inaanza beat au wewe unaanza na mistari kwanza ndo producer anaanza na beat?
Producer mara nyingi sana nafanya kazi na mtu mmoja, kwa hiyo most of the time nikifika pale tunaanza story. Mara nyingi zinakuwa ni moment za kweli kabisa, tunaanza story, mood yake itakavyokuwa na ya kwangu itakavyokuwa. Aidha naanza hata na mistari, ina depend. Sometimes anaanza tu akigonga key nikiipenda namwambia tufanye. Hata kazi yangu currently alikuwa tu ameangalia zake movie, ameona kitu akawa inspired akafanya, na mimi vika match, tukafanya kazi na tuka release. Yeah, tukaweza ku release.
Okay, sawa. Wasanii wa hip hop wana pande mbili. Kuna yule ambaye ana freestyle anytime, lakini kuna yule ambaye anaandika. Kwako ikoje?
Mimi ni mtu wa napenda sana kuandika ili nipate moment ambayo ya ni rush, yani kitu cha kweli kabisa. Napenda sana kuandika kuliko kwa freestyle.
Unahisi upekee wako ni upi sana kwenye hip hop?
Nafikiri upekee wangu upo kwenye upande wa melodies na mashairi yangu pia ndio upekee wangu mkubwa, hasa mashairi na vitu ninavyoviongelea. Yeah.
Okay, we ndo umeanza, huna muda mrefu kwenye game. Ni changamoto gani ambazo unaziona zipo kwenye game kwa upande wako?
Game yetu kwanza ni game ambayo inaenda na trend. Kitu ambacho kinacho trend naona ndo kinachopewa masikio sana, lakini hawaangalii mziki mzuri. Most of the time wanafuatiliza sana trend, kitu gani kinacho trend ndio watu wanaenda nacho. So, ndio changamoto kubwa tunayopitia watu ambao tupo ukanda huu wa rap industry, yeah.
Okay, unaona kuna tofauti ya hip hop ya zamani na hip hop ya sasa?
Yeah, hip hop ya zamani kiukweli iliwekwa kwamba upande wa lazima uwe mgumu sana ndio uweze kufanya hip hop ya zamani, lakini mziki wa sasa hivi kama mimi tuseme kazi zangu zote mpaka muda huu nilizoachia ni kuhusu mapenzi tu. Unaweza ukaona kwamba rap sio lazima ya zamani na sasa hivi kwamba imebadilika. Ya sasa hivi unaweza kuimbia kitu chochote, mapenzi, jamii na kila kitu, lakini zamani ilikuwa kidogo lazima uwe ukae ile ngumu ngumu ile, kama unanielewa. Yes, ndio tofauti ya game ya zamani na sasa.
Okay, sawa. Hem, tueleze ni msanii gani wa Bongo ambaye ungetamani kufanya naye collab hasa?
Kwanza nilitamani kufanya collab na msanii wa hapa hapa Dodoma tu ambaye ndo mkubwa tuseme kwa rap, anaitwa Gifted Son. Huyo ndo mtu ambaye currently ndo namfikiria kufanya naye kazi. Yeah, Gifted Son, yes.
Tofauti na hapa Dodoma?
Tofauti na hapa Dodoma, my brother Conboy, yes. Yeah, of course. My brother Conboy.
Ni producer gani ambaye unamkubali hasa?
Kwa Dodoma lazima nianze na Dodoma maana ndo nilipo. Namkubali sana Papa na Chains, bila kumsahau ambaye ndo kijana Mwenzangu na ndo mtu wangu nafanya naye kazi, yani one of the my, yani he's my favorite ni Mops Beats. Yeah, huo ndo namkubali sana hapa Dodoma.
Kwenye game ya hip hop wanasema kwa sasa bila kutengeneza beef baina ya msanii na msanii haiendi. Tunaona kuna beef currently ambayo inaendelea baina ya Young Lunya pamoja na Toxic. Wewe unaona hiyo imekaaje?
Kiupande wangu, yani kiupande wangu kabisa naona sio lazima kwenda mpaka ufanye una beef na migongano kama hivyo, hapana. Wapo wengine wanafanya kazi zao vizuri tu na hawahitaji beef. Nadhani kwa upande wangu sio lazima beef. Ndio maana siwezi hata siku moja, sidhani kama itafikia stage nikawa na beef, haiwezekani.
Wewe beef yao unaionaje na unaizungumzia?
Kwa upande wangu naona kama tu ni kwanza, naona kama beef imekaa upande mmoja zaidi. Naona kama brother yule amepoa tu, ajihusishi sana ya. Naona mkubwa na mdogo anajaribu kumchokoza mkubwa ili mradi naye kidogo aonekane. Yes. Nafikiri yeye ndo engo yake kwamba akichokoza anaweza akasikika naye vizuri. Yes.
Sawa sawa. Tueleze kwa hadi sasa una ngoma ngapi?
Mpaka sasa hivi ngoma ambazo nimesha release official ni ngoma 4 mpaka muda huu hapa. Yes.
Ni ngoma gani ambayo unaona yes, hapa nilifanya kazi kweli?
Kazi zote niliona nilifanya kazi kweli, lakini ilikuwa ni mwanzo. Kwa kadri kazi inavyotoka mpya ndo nazidi kuimprove. Kadri kazi inavyozidi kutoka nazidi kuimprove. Yes. Kwa ngoma ya tatu kuachia inaitwa Chance, pale ndo nilipoanza kufanya kazi vizuri kabisa. Yes, Chance.
Mi bado skomi mpaka siku moja uitake koni. Don't let me goni, ebu mvute kwako goa na madroni au ni jikloni, niwe mwenza wako bodi na rohoni.
Napenda nipate lau nafasi, nipate kusema nawe kidogo.
Okay, tunaona umefanya sana collab kuliko nyimbo ya mwenyewe peke yako. Kwa nini unaegemea sana kwenye collab?
Kiukweli napenda collab kwa sababu napenda nipate mawazo mengi zaidi. Yani nimeangalia engo hiyo ya kupa mawazo mengi zaidi. Ujue ninavyowaza mimi tofauti na nitakavyowaza mtu mwingine. Ndio maana napenda kushirikisha watu ili tukileta kitu kizuri na kileta watu wake na mimi nikileta watu wangu, kwa pamoja tutafika. Yes. Ndio maana napenda collab.
Okay, sawa. Hivi muziki ushawahi kukosesha marafiki au unakuletea shida kwenye familia?
Of course, muziki hata kwenye familia yangu bado hawasupport vizuri. Unajua muziki tumetoka kidogo kwenye mazingira ya dini sana. Kwa hiyo muziki umekuwa changamoto bado kueleweka. Wanakubali hivyo kibishibishi, lakini bado imekuwa ni ngumu sana kupata support. Yes. Yeah.
Sawa, vipi pressure ya social media tunaona bado hauipi kipaumbele sana. Kwa nini wakati wasanii ili uweze kuunganisha muunganisho wako wewe na mashabiki ni kwa sasa asilimia kubwa ni social media?
Social media imekuwa delusional, yani kwamba yani unachokiona sio ambacho kipo kweli. Kwa hiyo ndio maana ilikuwa kwangu mimi naona kama sio sehemu nzuri sana, kwa sababu unachokiona sio ambacho ndio kipo, reality inakuwa sio ambayo unaweza kuiona. Ndio maana kidogo mitandao nimekuwa nayo mbali kidogo. Yes.
Unaiona wapi game ya hip hop kwa miaka 3 ya mbele?
Wasanii wanaochipukia wengi ni wakali sana. Nategemea miaka 3, 4, 5 mbele game yetu ya rap itakuwa iko sehemu nzuri zaidi, kwa sababu watu wanaokuja ni wakali, wana uchungu, yes, mikoani, walikopo mjini Dar es Salaam, tulikopo huku, wote naona wana usongo sana. Ni game unavyo naitabiria itakuwa kubwa sana game ya hip hop.
Itakuwa kubwa sana, lakini tukiangalia kwa upande wa Tanzania bado haipewi sana kipaumbele. Kwa upande wako unalizungumzia?
Nafikiri waliokuwepo kwenye wadau tuseme, kidogo hawajaichukulia ukubwa bado game ya rap. Lakini umeona hata Brother Lunya ameweza kufika international na collab na watu wakubwa, anapata session kubwa, amefanya saifa kubwa sana. Ni rap ile na anaimba Kiswahili tu yeye. Kwamba wawekezaji wakiamua bwana tunashika mkono watu wa hip hop, wanaweza kufika international. Yes.
Sawa. Tukiangalia hii game ya hip hop, kuna machipukizi kama tunaweza kurudi nyuma kidogo, kuna watu wanaanza. Kwa upande kwa wewe ukimwambia ni ushauri gani ambao unaweza kumpa chipukizi mwenzake ambaye anaanza hasa kwenye game ya hip hop?
Cha kwanza kabisa awe mvumilivu, asikate tamaa, akaze buti. Changamoto ni nyingi sana kwenye muziki. Changamoto ni nyingi sana hasa ukiwa unaanza. Kwa mpaka mtu akupe sikio, yani inabidi ufanye sana kazi. Yani na kweli ukipata nafasi hata ndogo, ukipewa tuseme dakika 5 kuonyesha uwezo wako, inabidi kweli uonyeshe uwezo wako. Yes.
Okay. Kwa mashabiki ambao wanakutazama unaweza kuambia nini?
Watarajie vitu vizuri kwa sababu kwa wakati huu nipo naandaa project kubwa sana. Nadhani na nyimbo moja tu, ngoja nitoe kama exclusive, yes. Na nyimbo moja tu mbele natoka muda sio mrefu. Baada ya hapo itakuja project kubwa sana, EP kubwa moja kubwa sana na watu kidogo wakubwa, yes.
Okay. Nikuulize swali moja. Je, msanii anatakiwa kuhustle au anatakiwa kuwa na talent ili kutoboa?
Vyote vile vinahitajika kiukweli. Talent bila hustling ni uongo, na uwezo ukahustle kama huna talent ni uongo. Nahitaji, yani nafikiri vinahitajika vyote vile. Lazima uwe na hustling, lazima uweze kuhustle na kipaji pia lazima kiwepo. Yes.
Okay. Kipi ni kipaumbele sana kwako kati ya beat kali na lyrics kali?
Lyrics kali. Natumia muda mrefu sana napitia sana kuandika, naweza nikatoka na hata na mawazo yangu naweza nikafika pale nikabadilisha kabisa. Napenda sana kuandika sana, yani mtu akinisikiliza alielewe kitu ambacho nimekiongea. Napenda sana lyrics kali kuliko beats kali. Yes.
Okay. Tunaona kwamba wasanii wa hip hop wamekuwa wakionekana kwamba ni wasanii wa tofauti hata kwenye jamii. We kwa upande wako unaweza kuiambia nini jamii ili waelewe wasanii wa hip hop?
Naona bado watu wana mtazamo wa zamani kidogo kwamba kama nilivyosema mwanzo, watu wa hip hop ni kwamba watu wamekaa ile ngumu kumeza, yes. Nahisi hapana, watu washabadilika sasa hivi. Ndio maana kama nikatolea hata mfano mimi mwenyewe ni mtu wa kwenye rap, lakini naongelea mapenzi sana, si umeona? Yes. Kwa hiyo mtazamo wa zamani inabidi ubadilike. Wasanii wa hip hop ni kama kawaida tu. Yes.
Okay. Hapo hapo unadhani rap battle bado ina nafasi Tanzania?
Kiukweli nisiwe mwongo wa rap battle sidhani kama ina push sana. Unajua rap battle ni kama for fun zaidi naona, lakini sio kama issue ya kwamba inaweza ka promote, inaweza ikafanya sio sana. Rap battle ni kama mkikutana tu hivi mfanye for fun, lakini kazi inabidi zifanyike kazi nzuri, kazi kali, ili watu waweze kusogea sehemu moja kwenda sehemu nyingine.
Tukimalizia, una neno gani la kuongezea?
Bana, napenda kwanza kutoa shukrani kwa watu ambao mpaka hapa nilipo wameweza kunisupport, watu wangu wa karibu, marafiki zangu, ndugu zangu na watu ambao wako mbali, wapo karibu wanaweza kunisupport. Yes. Natoa pongezi kwao na pia naomba waendelee kunisupport. Kama unavyojua bado msanii mchanga, ndo tunaanza. Yes, natarajia kama nilivyosema project kubwa inakuja, natarajia ikitoka nipate support kubwa sana kutoka kwao. Yes, of course.
Tudokeze kidogo, project inayofuata ni collab au ni wewe mwenyewe?
Of course, project inayofuata ni collab. Kama nilivyosema mimi ni muumini sana wa collab, ili tupate mawazo mengi zaidi, collab ni muhimu zaidi. Japo kwenye nadokeza tena kwenye EP kitakuwa na utofauti kidogo, ngoma zitakuja za mitindo tofauti, sio drill peke yake, zitakuja afro, zitakuja funk, itakuja hip hop ngumu kabisa kama wanavyotaka hip hop ngumu, itakuja drill, itakuja sexy drill, itakuwa na muziki tofauti tofauti sana, wakae kwa tayari sana. EP itakuwa ni jambo kubwa sana. Yes.
Sawa, sisi tumalizie, kabla tujamaliza tupe kionjo kidogo.
Wewe ni play ngoma ambayo ndo currently ipo. Yes, ilianza kama friendship, nao kama Romeo na Juliet, ukanijaza power madoido complicate, hata nilipo drop kunijacho kimi safe, nao niko proud you my girl, si hesitate, haitofika siku kama ni waze mwingine, macho yangu yapo kwako sioni pengine, ulinipa furaha nkajihisi ka wengine, promise tako wako milele mpaka maisha mengine. What I think ona smile yako na zabusu, what I think ona kwa bedi na waza, ukinipaga univunji nusu nusu, ntake nini kwa maslaves, mimi nabaki huku.
Ukinipaga yote hunipunji nusu nusu, nsake nini kwa maslaves, mina baki huku huku. I told them nimefika no capping, nimeacha na ududu no capping. Penzi la kizungu sona bragging, na nimesha commit mina yeah till dying.
Since I let you go.
Sawa, shukrani sana. Yes, mtazamaji wa Selphix Media, hapa tulikuwa naye Lil Couza. Yes, Lil Couza tulikuwa naye hapa, tumeweza kupiga story nyingi kuhusiana na game ya rap hasa hapa Tanzania, na umemsikiliza, amekuambia mabifu ambayo yanaendelea hayana nafasi, sio kitu kizuri. Kwa hiyo inabidi tuhakikishe kwamba tunaikuza, tunaifanya game ya hip hop inaendelea kupata nafasi zaidi. Yes, tukimalizia kama nilivyokueleza, hii ni Street Connect, tumeweza kuconnect wewe pamoja na Lil Couza. Kikubwa zaidi ni kuhakikisha kwamba Unamsupport. Ukiingia YouTube andika Lil Couza utapata kusikiza ngoma zake, lakini unaweza kumfollow Instagram na mambo yakaenda vizuri. Yes, Street Connect imeletwa kwako pamoja na ukumbi wa Safari Sapphire, ndo ametuwezesha sisi tuwepo hapa. Ukumbi huo unapatikana Nkungu, Dodoma. Ukiwa na shughuli yoyote, harusi, send off, kila kitu unaweza kukifanya pale, kwa sababu ukumbi ni mkubwa, unaweza kuingiza watu zaidi ya 1000, una parking kubwa ya kutosha, magari yote yanaweza kupaki pale. Lakini pia Come and Save Decoration wanakuletea mapambo. Ukiwa na shughuli yako, basi unaweza kupata mapambo na mambo yakaenda vizuri zaidi. Mimi naitwa Samuel Salum, nyuma ya kamera kwa ni brother Omari Official. Bye bye.